Shida, shida, shida. Hakuna kitu kibaya kama shida hapa duniani. Taasisi ya Tulia Trust inayomilikiwa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, imegonga hodi kwa binti mlemavu anaitwa Salome Msomba, anaishi maeneo ya Ilemi Juhudi jijini Mbeya, aliyeomba msaada kwa Mheshimiwa Daktari Tulia wa kuomba kupewa magunia ya mkaa, ambapo taasisi hiyo imeweza kumpatia magunia 6 ambayo yamefikishwa na taasisi hiyo pamoja na kupatiwa pesa taslim kiasi cha shilingi 150,000 za kumsaidia mtoto kupata lishe ya maziwa. Ifuatayo ni taarifa fupi ya upande wa baba na mama ambaye ni mlemavu aitwaye Salome Msomba, ambaye amezungumza na HAROUB TV kwa kina zaidi. Ewe msikilizaji, pata nafasi ya kumuona na kumsikiliza binti huyu ambaye anatoa ushuhuda kile ambacho kilimsukuma mpaka kuweza kumtafuta Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson.
Tunaishi kwa shida. Nina miezi kadhaa hata kodi ya nyumba imenishinda kulipa. Mungu ukifanya kazi anadhulumiwa hela, hawezi kupewa hela.
Jina langu naitwa Timotheo Richard Mwazembe. Kwa kweli, kwa hili nililoliona, nashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Tulia Ackson ameweza kusikia kilio chetu, japo kwa sehemu ameweza kutusaidia. Ni kweli mke wangu alichozungumza hajakosea, yupo sawa kabisa. Maisha tulionayo kwa kweli ni magumu kama alivyosema, lakini mimi nashukuru kwa hiki kilichotokea. Nadhani pia ni sehemu pia ya kusonga mbele. Hiki kilichotokea ni msaada mkubwa kwa sababu kitatusaidia kwenda hapa na hapa ama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Huyu ndiye mke wangu kama mlivyomwona, na tumebahatika kupata mtoto mmoja kama alivyosema. Naomba nimchukue mtoto, naona nalia. Angalia huku huku.
Ndio.
Asante. Huyu ndiye mtoto wetu kama mnavyomwona, anaitwa Emmanuel. Sasa ninachoweza kusema, sina maneno mengi. Ninashukuru kwa hili. Mungu ambariki na pia Mungu aendelee kumjazia pale anapopunguza na kumpandisha ngazi ya juu katika kazi yake. Ninashukuru sana kwa hiki kiasi kilichopatikana kama mnavyoona. Mungu ni mwema. Mtumishi Tulia kupitia nyie watumishi wake, hakika nashukuru, nasema abarikiwe. Na nyie mzidi kushughulika na kutoa msaada pindi mnapokuwa mmeagizwa kila kona. Asanteni sana.